Karibu sana kwenye Sports Update ya Inki Media. Karibu mwanamichezo mwenzangu kutoka hapa visiwani Zanzibar kwenye Kombe la Mapinduzi ambalo limeanza ni Disemba 28 ya mwaka 2023. Haya ni mazoezi ya mwisho. Wekundu wa Msimbazi Simba hii leo wameweza kuwasili hapa visiwani Zanzibar kutoka kule mkoani Dar es Salaam na kufika hapa katika visiwa vya Karafuu visiwani Zanzibar. Lengo ni kuja kushiriki michuano ya Kombe la Mapinduzi ambapo Simba watashuka dimbani hiyo kesho, mwaka mpya na mambo mapya katika dimba la New Amaan Complex hapa visiwani Zanzibar. Haya ni mazoezi ya mwisho, kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kikijiandaa kuelekea mchezo wao wa kwanza kwenye kombe hili la Mapinduzi. Na hii leo Simba wameweza kufika katika visiwa hivi vya Zanzibari na wamesema kwamba hawezi wakailaza damu, na leo na masaa machache tangu walipoingia katika viunga hivi vya Zanzibar, na sasa wanafanya mazoezi ya mwisho. Lengo ni kuelekea katika mchezo wao wa kwanza ambao huo mchezo utapigwa majira ya saa 2:15 hapo kesho katika uwanja wa Amani Stadium. Afisa habari wa klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba alipofika katika visiwa hivi vya Zanzibar ameweza kuzungumza mengi pale ambapo alipopata wasaa wa kuzungumza na waandishi wa habari baada ya kufika katika visiwa hivi vya Zanzibari. Amesema kwamba Simba wamekuja visiwani Zanzibar, lengo ni kuja kupata ushindi na kuwa mabingwa katika kombe hili la Mapinduzi. Hii ni mara yake ya kwanza tangu alipoweza kujiunga na klabu hiyo ya Simba, kocha Abdul Haki Benchikha, huku pamoja na makocha msaidizi, huku kocha wa viungo. Hii ni mara ya kwanza tangu pale walipojiunga na Wekundu wa Msimbazi. Baadhi ya nyota wengine ambao wasiokuwepo na kuelekea kule katika majukumu ya timu ya taifa ya Tanzania, wao wataendelea kufanya maamuzi ama kufanya majukumu yao katika timu zao za taifa, huku wakijiandaa na kombe la AFCON itakayoenda kuanza Januari 13, 2024 kule Ivory Coast. Afisa habari na mawasiliano klabu ya Simba Ahmed Ali amesema kwamba wamekuja fulu mkoko, wamekuja kufanya kile ambacho walichokuwa wanastahiki kukifanya katika visiwa hivi vya Zanzibari. Wamesema kwamba kombe tunalihitaji, kombe tunalitaka 100%, na wachezaji wote ambao wasiokuwa katika majukumu ya timu za taifa zao, basi wote Simba wamekuja nao. Baadhi ya wachezaji wengine hawakuweza kufika, huku taarifa zikielezwa kuhusiana na Chota Clatous Chama kuto kujiunga na klabu hiyo ya Simba, huku taarifa ya awali ilisemekana kwamba klabu ya Simba imeweza kumsimamisha Chota Clatous Chama pamoja na Nasoro Kapama kutokana na utovu wa nidhamu ambao aliooneshewa kocha wa viungo. Ahmed Ali amesema kwamba wachezaji wote ambao hawajaitwa katika timu za taifa wote wamefika katika klabu ya Simba na wote wamekuja visiwani Zanzibar. Lengo ni kutaka kuja kuonesha jinsi gani kombe hili Simba wanalihitaji msimu huu wa 2023 kwenye msimu huu mpya wa Kombe la Mapinduzi. Amesema kwamba uwanja wa Amani mpya na mambo yatakuwa mapya, na huu bingwa sisi tunauhitaji ili iwe mwanzo wa ufunguzi katika siku ya mwaka mpya. Simba wanahitaji kucheza kesho, na huku kesho ikiwa ni tarehe 1 ya mwezi wa kwanza mwaka 2024, na huku Simba matamanio yao makubwa kwelikweli katika kombe hili wanalihitaji. Simba wameingia leo kutoka mkoani Dar es Salaam katika visiwa hivi vya Zanzibari, lakini huku tetesi na kule zikiwa zinavuma baada ya kusemekana kwa baadhi ya wachezaji wapya wameshaweza kusajiliwa na klabu ya Simba, lakini mpaka hivi sasa bado taarifa ya kwenda kutangazwa kwa wachezaji hao bado hawajaenda kutangaza, lakini taarifa za ndani Zinazoeleza kwa baadhi ya wachezaji ambao Simba wameweza kuwasajili ni baadhi ya wachezaji wanaocheza katika mataifa makubwa na katika nchi ya Morocco, huku sifa na tetesi zikimtaja Eric Changwomong ambaye huyu ni kiungo mkabaji kutoka pale katika nchi ya Morocco, huku taarifa zingine zikielezwa kuhusiana na Mkolombia Ahmed Ali amesema kwamba muda ndio utaenda kuongea. Simba imemsajili mchezaji gani na atakuja kufanya nini na yupi anatokea katika taifa gani, ila muda ukifika kila kitu kitaenda kuwa sawa. Lakini vile vile Ahmed Ali amesema kwamba ndani ya klabu ya Simba kuna baadhi ya wachezaji wanahitaji waondoke ili mwisho wa siku waweze kuwapisha wale wachezaji watakaokuja kuziunga nafasi zao pale ambapo watakapoondoka wachezaji hao. Taarifa zikieleza kuhusiana na wachezaji ambao mpaka hivi sasa wamegoma kuondoka katika klabu hiyo ya Simba, huku taarifa zinasema Moses Phiri amegoma kuondoka katika klabu ya Singida Fountain Gate, ambapo Simba wao wamechukua maamuzi yao ya kuhitaji kumpeleka Moses Phiri kwa mkopo katika klabu hiyo ya Singida Fountain Gate. Lakini taarifa zingine zikielezwa kuhusiana na Luis Jose Miquissone, naye pia anahitaji kupelekwa kwa mkopo, lakini mpaka hivi sasa taarifa hiyo bado haijawa rasmi ni klabu gani anayohitajika kupelekwa kwa Luis Miquissone kwa mkopo, lakini taarifa za ndani zikieleza huku Miquissone naye pia amegoma, hataki kuondoka katika klabu hiyo ya Simba kwa mkopo, kwani bado anahitaji ataonesha mazuri zaidi, huku taarifa zingine zikieleza kuhusiana na Saido Ntibazonkiza, kwa maana kwamba kuna baadhi ya klabu kutoka bara la Afrika wanahitaji huduma ya Saido Ntibazonkiza, lakini taarifa zikieleza hata yeye Saido Ntibazonkiza ameiomba klabu ya Simba anahitaji apewe muda wa kutosha hata misimu miwili, kwani bado anaipenda klabu ya Simba. Simba wanatarajia kuanguka kesho katika dimba la Amani Stadium visiwani Zanzibar, huku wakiahidi makubwa. Na kocha Abdelhak Benchikha amesema kwamba sina hofu na nipo tayari kupambana kwa timu yoyote itakayokuja mbele yangu. Mimi nimeletwa hapa klabu ya Simba, nimekuja kwa ajili ya makombe, nimekuja kuonesha ubora ambao niliouonesha katika taifa lingine la Algeria katika klabu ya Usma ama USM Alger. Benchikha ni kocha namba 2 kwa ubora barani Afrika, huku akiwa wa kwanza kocha wa timu ya taifa ya Morocco, kwamba anahitaji ubora na anahitaji kulihitaji kombe hili kutoka hapa visiwani Zanzibar. Simba wanahitaji kupata maboresho na kuboresha kikosi chao cha wekundu wa Msimbazi Simba, huku mwezi wa pili wataenda kucheza na ASEC Mimosas, lakini pia wataenda kurudiana Jwaneng Galaxy katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Lakini taarifa zingine zikieleza kwa maana kwamba pa hivi sasa Simba hawawezi kuwapata wachezaji wa kimataifa waliokuwa katika matimu zao za klabu, kwani hata hawa wachezaji wenyewe wanazitumikia klabu zao kwa hivi sasa katika michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika. Kitu ambacho Benchikha alichokiomba uongozi wa Simba ni kumletea wachezaji wenye ubora, wachezaji waliokuwa na vigezo, wanaoweza kufanya mpira kuwa rahisi zaidi, na wachezaji wenye sifa na historia kubwa soka la Afrika kwa jumla. Hii ni Ink Media kutoka hapa visiwani Zanzibar, huku Simba wakifanya mazoezi ya mwisho kuelekea mchezo wa kesho katika kombe hili la Mapinduzi Cup, ambapo Simba wataanguka dimbani kesho tarehe 1 ya mwezi.